Maafisa wa usalama mjini Kabartonjo, Baringo Kaskazini mapema hii leo walitibua maandamano ambayo iliandaliwa na wakazi wa eneo hilo. Wakazi hao walikuwa wakilalamikia kuteuliwa kwa Johnny Anderson kama meneja mkuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA. Walihisi kuwa uteuzi huo ungemwendea Yatich Kangogo ambaye ni mzaliwa wa Baringo. Aidha, waandamanaji hao walisema kuwa serikali imewaacha nyuma katika uteuzi wa miradi ya serikali na ni wakati wakumbukwe kama maeneo mengine humu nchini. Hata hivyo, juhudi zao hazikufua dafu baada ya maafisa usalama kukatiza maandamano hayo na kuwafurusha. Maandamano hayo yaliandaliwa wakati naibu wa rais William Ruto alikuwa anazuru mji wa Kabartonjo.
And why are you asking me a question, the same question? I want you to answer me this question.
Mtu yetu anafukuzwa kama mbwa. Tunasema no. Na ya pili tunataka tuulize viongozi wetu. Mbona viongozi wetu wa Baringo wamenyamaza? Mbona wamenyamaza? Hakuna hata mmoja anauliza. Sababu ni hii. Wanaambiwa mkiongea hamtapewa tiketi ya Jubilee. Wanaambiwa mkiongea tu mwe hamtapewa tiketi ya Jubilee. Viongozi wetu wamefungwa mdomo kwa sababu ya 2022. Tunataka kusema hata bila kusema chama, bila kusema nini, hiyo dhuluma ya kufanyia Mkenya, ya Yatich Kangogo. Alafu ya mwisho ile kuweka sindano. Wanaona kwa sababu Gandie ni Mkale na hawataki Mkale, wakaamba msungu. Mnaenda kutoa msungu ambaye haja apply. Msungu anatoka Norway. Wakati walitoa hiyo advertisement ya MD, walisema kitu ya kwanza certificate of good conduct. Huyu msungu ya Norway hakuna certificate of good conduct.